Kwa majina naitwa Moza Isaac aka Obugwaizoba aka Mujwau. Hapa niko Manispaa ya Bukoba. Kilichotokea bwana usiku wa leo mpaka asubuhi, we mwenyewe maji unayaona, alamungia na muzika. Atakaye muzika ndio yule atakaye muungia. Kiswahili bwana siko vizuri sana. Katika hilo bwana utanisamee. Lakini kuhusiana na maji inavyoonekana, watu walioko bondeni labda ushauri tu. Kama unajua ulijenga kwenye bonde au uko kwenye mkondo wa maji, kwa upande huu hapa wa Bukoba, upande wa Kagera, ni kwamba kila kitu bwana kwenye mkondo wa maji utaondoka. Kama hutaki kuondoka, basi utarajie madhara makubwa kwamba maji yamekwisha chukia. Mito yote, kuna mto unaitwa Ngono Gwaijwile. Kuna mto unaitwa Kagera tayari Gwaijwile. Kuna mto unaitwa hapa panaitwa bonde la mto Kanoni tayari kama unavyoweza kuona hapa. Sasa hapa bwana, kinachofuatia inaonekana mvua haijakatika, kwa maana kama unavyoona madrumu kwa juu hivi, si unaona madrumu yamepangwa? Akitikisa kidogo tayari we mwenyewe utajua. Sasa hapa tusilaumiane kwamba serikali hawakunisaidia, serikali sijui namna gani, unajua mambo yote tuna serikali. Sasa hapa bwana ni we mwenyewe, madrumu ya kutosha, we mwenyewe ondoka maeneo kama unajua uko bondeni.
Kuna madhara yote ambayo umeyashuhudia mpaka sasa hivi?
Madhara ni makubwa. Kuna ndugu yangu hapa Senene kabisa, Senene hamna kitu hapa. Madiaba na madiaba hapa tayari yameondoka. Lakini kwa mitaa ya ndani mkigusha ni kwamba hatujajua, kwa sababu mvua imeanza usiku, watu wamelala. Kuamka asubuhi ni watu wamezingirwa na maji. Taarifa mimi sio msemaji. Unaona? Kwa hiyo tutaendelea taratibu kuona ni namna gani kama kuna watu wamepata madhara zaidi ya hapo. Vyombo waliopata dhamana ya kuzungumzia masuala hayo wataweza kufanya hivyo. Lakini kwa macho yako we mwenyewe unaweza kuona kama ni vyombo, kama ni vitabu, dokumenti, kwamba maji yamefurika kabisa kabisa mpaka juu ya dari.
Wewe hakuna madhara yote yaliyokuta?
Mi mwenyewe niko maeneo yaliyo juu kidogo, lakini mi mwenyewe kama mimi ni Mwafrika, mi mwenyewe ni Mtanzania, mwana Bukoba, Mwafrika mwenzangu, Mbukoba mwenzangu kama amepata madhara, ina maana mimi nimeathirika tayari. Siwezi kusema mimi niko salama na mwenzangu yuko kwenye nini? Ina maana hiki kilio ni chetu wote, kama Mtanzania, kama Mwafrika, Mwafrika mwenzio anakuwa namna hii hapa, wewe unasema uko salama, uko salama namna gani? Mimi bwana naitwa Researcher Isaac. Kuhusiana na masuala ya Kagera, mimi nafanya tafiti the Western Region of Tanzania, Tradition and Culture. Kwa Kiswahili sasa. Mimi nafanya tafiti maumbile asili na kale. Ina maana kwa Kihaya, kwenye lugha ya Kihaya niko vizuri. Hizi mvua zinazoendelea kwa sasa kwa Kihaya zinaitwa etoigo. Lakini toigo yenyewe hii ina AKA yake wanaita kaibisamfura. Ina maana mvua hizi kaibisamfura, ina maana mvua inanyesha ikatiki. Kama mtu ni muungwana sana, anaweza kutoka kwenda kwenye shamba la mtu ukakuta yuko na shokole mfuma. Yani anachimba viazi kwa mtu. Wewe azaa unomanya. Si unajua anakuwa naiba. Lakini kwa yule mvivu ambaye hakujiandaa kuandaa shamba mapema, kwa mwezi wa 4 kaibisa mfura, hapa ndio waungwana wanaibaga sasa. Unakuta na watoto ana chakula. Anatoka mdogo mdogo kwenye shamba la mtu ya banza ya tiba hani wakweteo baki na tibe na kemfuma. Mimi nikusaidie tu kwa sababu kwenye Kihaya niko vizuri. Twende hivyo mdogo mdogo ili uweze kuburudika kwa Kihaya. Amaizi gabaira amaizi ara mungia nara muzika, amaizi gabago, enjura yabago, chonke kindi twaterwa twakwatwa tuli kubi. Twina yendwara ebyo bulwaire bwanyu obwo. Mbwenu mbali tuli saezi twaona aliye ndwara egyo mwikweta na yananka egyo mwikujwara eze makisi makisi ege ojwete oyo ndwara eriwo. Ekyakabiri amaizi gaija, ekyakashatu enjara n'omutaraba n'omusiri gwawe nene gwona guteirwa amaizi.
Kwa Kiswahili unamaanisha nini kwa ufupi?
Kwa ufupi kwa Kiswahili nasema hivi, kama tumekuwa na shida zote hizo, kuna maradhi yako kwa kasi, alafu wewe naona umevaa hii hapa mnaita nini makisi, ehe, wewe naona umevaa ambayo ni tofauti na za wengine. Hizi ni zenu waandishi au na mimi unaweza kunisaidia kwa hivi ambako kana kafundikizo hapo? Kwa sababu na mimi ningekuwa nimevaa kajitu kama haka, lakini nilipokurupuka ndani ya nyumba kwa sababu ya maji na nakebwa nimekasahau. Lakini kama wewe rafiki yangu uje unipe kaa hivi. Maneno ya mwisho kabisa, yani mwisho mwisho kabisa kuhusiana na masuala ya COVID, mimi sio msemaji, lakini haya maneno nayasema kwa sababu ni mbigambe binjao bigamba kwa lazima.
Bwana, maradhi yapo seriously. Unaelewa? Au nakamba mno rujungu, maradhi yako seriously. Kama unaona sehemu chafu chafu usiguse. Alafu keep a distance. Kunawa ni endelevu. Ikiwezekana tutaoga na kuoga. Maradhi haya tikai kumanya bouncer. COVID haimjui bouncer mjuao. Hata kama una kifua kama tembo, hii COVID yenyewe inakupitia tu. Umeelewa? Mima ya kwangu ni hayo.
Kwa jina naitwa Happiness Kato, jina maarufu nalojulikana Mama Nuru. Ilikuwa leo saa 12 mvua ilipoanza kunyesha, mafuriko yakatuijia. Saa 1 kamili yakatuijia hapa Kanoni, senene zikalowana, watu walikuwa hawajafungua mameza, mpaka sasa hivi tuko kwenye maji. Vile vile hata majumbani mwetu huko Kigusha tumelowana pote, mafuriko. Wamo meza ya kwanza hii iliyoandikwa Manuru hii hapo, na wote wamenani mpaka tumeweka huku nje barabarani, kama hasara ya shilingi 200,000. Maanake masene yamo nakosa hata pa kupitia kuchukua.